Hiyo Moskva bwana, ilikuwa ni meli ya makombora iliyokuwa katika bahari ya Black Sea. Moskva ya ilipigwa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine ikaripuka. Iliporipuka iliharibika vibaya sana, ilikuwa inazama ndiyo, lakini habari kutoka Urusi zinasema kwamba ile meli iliyopolewa na ilipelekwa matengenezoni. Kuna shirika la habari la Urusi linaitwa TASS, hilo ndo lilitoa taarifa hizo, ukuziona? Hilo nafikiri inaenda sambamba na shirika la habari la Urusi linaitwa RT. Ndio. Ilikuwa na uzito mkubwa sana. Hiyo meli ilikuwa na tani 12,500. Yeah, hiyo ndo meli iliyowatikisha sana wale wanajeshi wa Ukraini kwenye kisiwa cha Snake mwanzoni mwa vita. Yaani ilikuwa hatari yani. Ilipokaribia kwenye kisiwa kile ilitoa amri ikiwaambia wanajeshi wa Ukraine kwamba wajisalimishe au waende kuzimu. Na ilikuwa inachekesha, unajua. Waliogopa wakaamua kujisalimisha. Kisiwa kile kikawa mikononi mwa Urusi, lakini baadaye Urusi iliondoka pale. Ni kisiwa cha Snake. Naam, mi nadhani tutangoja nifanye utafiti. Nifanye utafiti, nitakuletea habari zaidi kuhusu hilo. Lakini kuna meli nyingi mpya sana za Urusi ambazo zinafanya mashambulizi Ukraine, nazo zinarusha makombora ndio, na zinarusha makombora ya cruise yanaitwa Kalibr, ziko majini ya hawezi kuitoa tena Crimea Ukraine. Crimea itakuwa inalindwa sana na Warusi sasa hivi. Basi nitafuatilia habari hizo. Oh, nazijua kidogo, inabidi nizifanyie utafiti, basi nije niwahabarishe. Haya.